Chama cha Demokrasia na Maendeleo wilayani Tabora kimewasisitiza wanawake kuacha uoga ambao umewafanya wawe na maisha magumu. Wanawake pia wameelezwa kuachana na utamaduni wa kupewa vitu vidogo visivyowasaidia katika maisha yao na watu wanaotaka uongozi. Mwanahabari wetu Robert Kakwesi ametuletea taarifa kamili.
Wananchi wakiwa katika mkutano ambao Chama cha Demokrasia na Wananchi wakiwa katika mkutano ambao Chama cha Demokrasia na Maendeleo kinadhihirisha kuwapa nafasi wanawake.
Upande kina mama, tunawasisha kina mama waondokane na uoga, ile hali ya uoga itoke, hakuna kuogopa tena. Huu ni wakati wa mabadiliko.
Huu sio muda wa kulalamika, kuwalalamikia wa majamaa, ni muda wa kuambia sasa wakati wenu umefika. Mwisho wa ubadhirifu wa mali nchi leo na mwisho. Ndugu zangu, tusiendelee kuwa watumwa wa majamaa.
Chama hicho kinafanya jambo linaonekana jipya kwa watiania wake wote kuzungumzia nia yao mbele ya wananchi.
Ukienda kila kona Tanzania kero ni zile zile. Sasa umefika muda mwafaka wa kusema tumechoka kulalamika, na sasa tunachukua hatua sisi sote kwa pamoja.
Ni wakati wa vijana kuamka, ni wakati wa vijana kufanya ukombozi. Wazee wetu walitenda, wazee wetu walifanya, na sasa hivi tunasubiri wazee wetu watupe ushauri. Vijana ndio taifa tulilonalo sasa.
Matatizo mengi ya mkoa wetu ni kukosa tu uongozi imara. Tukipata uongozi imara, fedha zikaelekezwa kule ambako zinahitajika, maendeleo jamani, wanasema ni asubuhi tu.
Uongozi wa kanda magharibi nao unahimiza kufanya mabadiliko mwaka huu.
Chama chetu cha Mapinduzi hicho hicho, kuna ndugu zetu, jamaa zetu, lakini wamegeuka kuwa ng'ombe wala watu. Hao hao wanawakopa wana wa Tabora mazao yao ambayo ni tumbaku. Bado wewe mwana Tabora hujapandwa hasira kusema kwamba Chama cha Mapinduzi ni tatizo.
Tunalalamika kuwa hatuna fursa, lakini kumbe fursa zipo. Mama zetu mnaenda kuwapigia kura Chama cha Mapinduzi kwa kupewa upande mmoja wa kanga.
Jumla ya watiania wapatao watano wamejitokeza katika chama hicho na atakayepitishwa atapambanishwa na wagombea wengine kutoka vyama vinavyounda Ukawa.